Karibu Tuzo Online.
Karibu sana Dira Online. Leo hii tutatazama mabilionea ambao hawa walianza maisha na kazi za ajabu. Inaelezwa kila mtu anazaliwa tajiri, lakini pia masikini. Utajiri au maskini wake unategemea na mazingira ambayo amekuwa, lakini inategemea zaidi na yeye mwenyewe. Wapo matajiri wengi duniani ambao hawakuzaliwa matajiri, walitengeneza utajiri wao kwa kupitia maisha ya kawaida kabisa ambayo kila mtu ama wengi wa watu wanayaishi. Kwa mujibu wa jarida la Forbes, wapo mabilionea zaidi ya 2700 duniani, lakini wengi wao walianza kufanya kazi za kawaida kabisa ambazo usingedhani kama wangeweza kuwa mabilionea. Tuanze kutazama hapa mabilionea ambao walianza maisha na kazi za ajabu. Usisahau kusubscribe na kuturn on alama notification ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Bilionea namba 5 ni Salim Said BAKHRESA. Ingawa si bilionea katika orodha tajwa ya Forbes, lakini historia yake inamleta kwenye kundi la watu matajiri walioanza kufanya kazi za kawaida kabisa mpaka kuwa matajiri wakubwa Afrika. Ni milionea tajika Afrika akizaliwa visiwani Zanzibar. Kama ilivyo kwa watoto wengi wa Tanzania na vijana wengi wa nchi hii, hupitia kufanya kazi nyingi za kawaida kutokana na uchumi uliopo na mazingira ya nchi hiyo. BAKHRESA alianza kuuza mabaki ya mazao ya baharini tu yanayopatikana kwa wingi, hasa kwenye fukwe za bahari katika maeneo ya Zanzibar, Dar es Salaam na Mombasa. BAKHRESA hakulala na kuamka tajiri, bali alianzia mbali kuusaka utajiri wake. Alianza kwa kushona viatu, akauza urojo na viazi kabla ya kufungua mgahawa mdogo, lakini leo makampuni yake kwenye sekta ya usafirishaji, vinywaji, vyombo vya habari, maji, vyakula, viwanda vya nguo, hoteli na vitu vingine ambavyo yameajiri zaidi ya watu 2000 na kuingiza mabilioni ya fedha. Makampuni ya Said Salim BAKHRESA yananufaisha zaidi ya watu 6000 kwa ajira rasmi na zisizo rasmi katika nchi za Afrika Mashariki. Bidhaa za makampuni yake zinapatikana karibu nchi 6 za Afrika Mashariki. Mwaka 2008 alianzisha mpango wa kukabiliana na malaria baada ya utafiti kuonyesha mfanyakazi wake mmoja kati ya watano hukumbwa na malaria kila mwezi. Na sasa bilionea namba 4, Warren Buffett. Warren Buffett ni mfanyabiashara na bilionea mkubwa Marekani ambaye kwa mujibu wa mtandao wa Forbes anashika nafasi ya 9 kwa watu wenye utajiri mkubwa duniani. Alianza kazi ya kusambaza magazeti tu mtaani, majumbani na maofisini, akifanya kazi hiyo ya kusambaza magazeti ya The Washington Post na kulipwa kama dola 175 kwa mwezi. Lakini sasa ni bilionea wa kutupwa, akiwa mkurugenzi mtendaji wa makampuni ya Berkshire Hathaway nchini Marekani ambayo kwa ujumla yameajiri zaidi ya watu 360,000 na kwa mujibu wa taarifa rasmi za mwaka jana ilikuwa na utajiri wa dola bilioni 42.5. Akiwa na miaka 11 alianza kuwekeza kwenye kampuni ya City Services Preferred, akianza kwa kununua hisa tatu tu ambazo hisa moja iliuzwa kwa dola 38. Akauza hisa hizo kwa faida kiduchu kwa kuuza hisa moja kwa dola 40. Baada ya thamani ya hisa za kampuni hiyo kushuka mpaka dola 27. Baadaye akajuta baada ya thamani ya hisa kupanda mpaka dola 200. Anasema majuto haya ndiyo yaliyomsukuma kufikiria zaidi uwekezaji na kuwa mmiliki wa kampuni kubwa usoni. Kufika huko ilipaswa awe na mtaji wa kuanzia na kazi yake ya kusambaza magazeti ilikuwa moja ya njia ya kumfikisha alipofika sasa. Tajiri namba 3 ni Bill Gates. Bill Gates ni bilionea namba 4 duniani anayefahamika sana na mmiliki wa kampuni ya Microsoft. Amekuwa na mchango mkubwa katika bara la Afrika kupitia taasisi yake na mkewe ya Bill and Melinda Gates Foundation ambayo imekuwa ikisaidia masuala mbalimbali ya kijamii. Ameongoza pia kwenye zoezi la kusaidia chanjo ya polio kwa watoto barani Afrika. Lakini hakuanza kama bilionea, alianza kama mfanyakazi wa kawaida tu kwenye kampuni iliyokuwa ndogo ya TRW. Alikuwa mtengeneza programu za kompyuta wa kampuni hiyo. Lakini sasa ni bilionea namba 4 duniani akiwa na utajiri unaofikia dola bilioni 129.2 kwa mujibu wa Forbes. Bill Gates alikacha shule akiwa mdogo tu, akiwa na rafiki wa utotoni Paul Allen Na kuamua kuanzisha Microsoft. Hakuwa anaeleweka na familia yake, lakini aliamini katika fikra zake. Kwa kuanza kidogo kidogo, akajikuta anakuwa na kutengeneza utajiri wa kutosha. Tajiri namba 2 ni Elon Musk. Amekulia Amerika Kusini, baadaye akahamia Canada akiwa na umri wa miaka 17 na kuanza kazi ya kawaida kabisa kama mhandisi wa programu za kompyuta. Ilikuwa mwaka 1983 na alikuwa akiuza michezo ya kompyuta na kulipwa dola 500 kwa mwezi. Mwezi Januari 2021, Musk aliripotiwa kumpiku Jeff Bezos kama mtu tajiri zaidi duniani. Lakini sasa ni tajiri namba 3 duniani, akiajiri maelfu ya watu kupitia makampuni zake za Tesla na SpaceX zinazotengeneza rocket, magari ya umeme, umeme wa jua na mabetri, akitajwa kuwa na utajiri wa dola za Kimarekani 168. Utajiri wake ulianza kukua kwa kasi akiwa na miaka kati ya 25 na 30, akianza kwa kuuza kampuni yake ya mwanzo tu ya Zip2 kwenda kuwa sehemu ya Compaq Computers. Wazazi wake walitengana akiwa na miaka 10 na hapo akaanza kupenda masuala ya kompyuta. Alijifunza mwenyewe namna ya kutengeneza program za kompyuta na akiwa na umri wa miaka 12 tu akauza programu yake ya kwanza, ilikuwa ya michezo ya kompyuta yani game, iliyoitwa Blaster. Safari ya utajiri ikaanzia hapo. Alikuwa akitengeneza na kuuza kwa bei chee kidogo kidogo. Baadaye ujuzi wake ukampa fedha na kuwa mmiliki wa kampuni kubwa duniani ya masuala ya teknolojia. Sasa tumtazame tajiri namba 1 ambaye huyu ni Jeff Bezos. Huyu ni mmiliki wa kampuni kubwa duniani ya Amazon ambaye kwa sasa ndio tajiri namba 2 duniani. Lakini Bezos kufika kuwa bilionea namba 2 duniani, safari yake imetokea mbali. Kazi yake ya kwanza alikuwa mpishi tu, akiandaa vyakula kama baga katika kampuni ya McDonald. Alikuwa na umri wa miaka 16 tu wakati akifanya kazi hiyo na kulipwa dola 2.69 kwa lisali moja. Mbali na Amazon, pia anamiliki The Washington Post aliyonunua mwaka 2017. Mwezi Februari 2021, Amazon ilitangaza kwamba Bezos atajiuzulu kama afisa mkuu mtendaji wa kampuni hiyo kuanzia robo ya tatu ya mwaka huu. Disemba 2013, Bezos alishika vichwa vya habari kwa kuanzisha majaribio aliyoyaita Amazon Prime Air, ambayo ni utumiaji wa ndege zisizokuwa na rubani kupeleka huduma kwa wateja wake. Ndege hizo zinaweza kubeba vifurushi vyenye uzito wa mpaka kilo 2.5 na zinaweza kufika umbali wa mpaka maili 10 kutoka ofisi za usambazaji za Amazon. Fuatiliaji, hao ni baadhi ya mabilionea ambao walianza maisha na kazi za ajabu. Unaweza kutuambia yupi ambaye historia yake imeweza kukupa motisha na wewe kuanzisha biashara? Tuambie kwenye comment section hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on alama notification ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.